Mambo vipi? Karibu sana. Mi naitwa Masoud Kipanya na kukaribisha. Ukiona nina bashasha ni kwa sababu nina raha ndani yake. Kushoto niko na Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Comrade mimi namuita Selemani Jafo. Mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kushangaa mabadiliko nilikuwa nikiyaona Dar es Salaam. Nikaulizia nikaambiwa hii kitu inaitwa DMDP, ni mradi. Wakati naendelea kushangaa nikaambiwa haiko Dar es Salaam peke yake, hii kitu inafanyika na kwenye baadhi ya mikoa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Masudi.
Ya ile Dar es Salaam ilikuwa inafanyika ya DMDP, mikoani nasikia pia inafanyika. Ni kitu gani?
Kwanza kubwa zaidi nishukuru kwanza kwa mshangao wako, lakini nikushukuru sana kwa kazi uliona Dar es Salaam. Lakini tumeamua katika serikali hii ya awamu ya tano, na mimi niliopewa dhamana na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kama waziri kijana kusimamia mienendo ya mabadiliko yanayohusu wananchi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba unaliona Dar es Salaam, lakini tumelifanya katika maeneo mengine kama ulivyosema. Tuna miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kuboresha miji mikakati tumesema hivyo, ambao inaitwa Tanzania Strategic City Project, ambao huu unagusa katika maeneo manane. Maana inagusa majiji ambayo unasema Dodoma, inagusa Arusha, inagusa Mbeya, inagusa Tanga. Lakini tumeenda kugusa Ujiji, tukagusa Mtwara Mikindani pamoja na jiji la Mwanza na Ilemela kwa ujumla wake. Kwa hiyo jumla ni maeneo manane. Huu mradi huu tunatumia karibuni shilingi bilioni 840.
Okay.
Lakini tuna mradi vile vile katika miji 18 ambao katika manispaa zote na halmashauri za miji. Alafu tuna mradi katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii miradi mitatu yote ambayo inachukua zaidi ya shilingi trilioni 2.1. Yote ni uwekezaji.
Ni barabara tu au ni nini na nini?
No, sio barabara peke yake. Kwanza tunatengeneza barabara, tunatengeneza madampo, tunatengeneza stendi, tunatengeneza masoko. Sehemu zingine tunatengeneza mpaka viwanja vya mpira, sehemu zingine tunafanya mpaka recreation area, sehemu ya kupumzikia. Lakini tumeenda mbali zaidi, kuna maeneo ya kuondoa maji ya mvua, tunashughulika na mifereji katika maeneo mengine. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa ndani ya kipindi hichi.
Nimeona umetaja idadi ya, kwa mfano kuna ule mradi wa mikoa 18, miji 18 tunasema.
Miji 18.
Kuna miji mingine ambayo haijachaguliwa. Sifa inakuwa ni nini mpaka mji udondokee katika miradi kama hii?
Kwa jambo la kwanza iwe manispaa au halmashauri ya mji.
Okay.
Basi. Jambo la pili, katika yale majiji manane sasa lazima iwe jiji, lakini tukaongeza na baadhi ya manispaa ambayo tumeona ni kipaumbele, ndio maana tukaweka Ujiji, tukaweka Mtwara Mikindani, na hali kadhalika tukaweka Ilemela. Kwa hiyo hapo tukiweka pamoja tunapata maeneo manane na sehemu zingine manispaa na halmashauri ya miji 18 na jiji la Dar es Salaam, maana ikizungumza manispaa za jiji la Dar es Salaam. Yes.
Na ni mradi ambao una muda umewekwa wa kukamilika na utagusa Tanzania nzima.
No, mradi huu uliwekwa kukamilika tokea mwaka jana 2019, lakini ukapata extension ya mwaka mmoja. Sasa tunakamilisha mwaka 2020 sasa hivi Desemba. Kwa hiyo ni muda maalum ambao tutasema mwezi Desemba 2020 tunakamilisha. Kwa hiyo utapoondoka katika miji yote tutakuta haya mabadiliko, lakini hata hivyo tumeamua kuongeza tena. Kuna baadhi ya halmashauri za miji zingine ambazo zimekulia hapa katikati hazikuwepo katika mradi. Kwa mfano halmashauri ya Kasulu mji, halmashauri ya Nzega, halmashauri ya Handeni, zote hazikuwepo hizi. Kwa hiyo sasa tumeziongeza katika awamu ya pili ambayo sasa hivi tunafanya resource mobilization, maana kutafuta rasilimali mbalimbali ikiwemo rasilimali fedha. Tunatarajia tutakuja katika maeneo yapatayo 45. Kwa hiyo tunatoka yale maeneo manane, tunatoka maeneo 18 na jiji la Dar es Salaam sasa hivi tunaongeza baadhi ya hizi maeneo mapya, tutakuwa na maeneo takriban 45 ambao huo sasa ni mradi kama ni phase ya awamu ya pili ambao kwa kiwango kikubwa utakuja kubadilisha kabisa Tanzania katika muonekano wake.
Karibu yote.
Karibu maeneo yote.
Kwenye speech zako nimekuwa ukisikia ukitaja sana TAMISEMI ya wananchi. Mimi najua TAMISEMI imekuwepo kwa miaka na miaka. Kwa nini TAMISEMI ya wananchi sasa hivi?
Kwanza TAMISEMI ya wananchi inatokana na kauli ya Mheshimiwa Rais. Unakumbuka Novemba 25 Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyo Novemba 20 2015 alipokuwa akizindua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 11, alizungumzia TAMISEMI kwamba ikiwa ni wizara ambayo inafanya mambo ya hovyo, wizara miradi yake haieleweki, ubadhirifu umekuwa mkubwa, lakini ilikuwa haina sura nzuri sana. Kwa hiyo kwa bahati nzuri awamu ya tano ilivyokuja, Mheshimiwa Rais akaifanya kuwa ofisini kwake na mimi akanipa dhamana kuwa msaidizi wake. Kwa sababu baada ya kuweka utaratibu huo wa kurudisha ofisini kwake na mimi kunipa dhamana nikiwa sasa nina miaka mitano, tukaibadilisha mawazo sasa TAMISEMI hii, kwa sababu ni TAMISEMI inagusa maisha ya wananchi, lazima tukafanye kazi inagusa wananchi moja kwa moja. Ndio maana leo hii ukizungumza wizara ya TAMISEMI ukilinganisha na kule mwanzo viongozi wanaitwa mawaziri mizigo, wizara ya hovyo, sasa TAMISEMI imekuwa ni TAMISEMI tofauti, inaofanya mabadiliko haya makubwa nchi yote kwa ujumla. Ukitembea unaona kwamba kweli TAMISEMI sasa inakuja kugusa matatizo ya wananchi, ndio maana tunaita TAMISEMI ya wananchi.
Mimi nimeshangaa sana kuona Kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, nimefuatilia sana DMDP, sijapata bahati ya kuingia kwenye huu mradi wa uendelezaji miji kimkakati, ndio sasa hivi nimeingia na uangalia. Nimeona sehemu nyingi sana umekuwa ukihusika moja kwa moja, unakwenda katika utekelezaji wa huu mradi, katika kufuatilia, kuingia, kuangalia utendaji wake, maanake kuna watu ambao wanafanya kazi. Kipi kimekuwa kikikuudhi?
Kwanza kikubwa zaidi tuseme tulipotoka mwanzo nyuma, huku siku za nyuma, utaratibu hasa wa watumishi wa umma, hasa walikuwa wanafanya kazi katika mnyororo wa local government. Unajua mtu anasema wewe unafanya local government, anajiona kwamba ni local kweli kweli.
Loko.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa kubadilisha mindset za watu. Kwa hiyo jambo lilikuwa linihusu ni tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kufanya goigoi. Kwa hiyo naomba nikiri, ndani ya kipindi cha miaka 5 tumefanya mapinduzi makubwa ya kubadilisha akili za watu. Na ndio maana sasa hivi ukitaka sehemu bora ya kupigia mfano, nenda katika miradi ya TAMISEMI. Ndio maana leo hii mtu akifika kokote, akifika pale Mtwara akiangalia soko la Mtwara, akifika Dodoma akiangalia ile stendi ya mabasi ya Dodoma, utadhani kama uko katika airport. Na naomba nikwambie Bwana Masudi, kuna baadhi ya nchi zingine hawana airport zinazofanana na stendi ya Dodoma.
Za kiwango hiki.
Kwa hiyo haya ndio maana nasema hii ni TAMISEMI ya wananchi, inaenda kugusa maisha ya wananchi.
Anahitaji Mheshimiwa Waziri hapa stendi ya mabasi ya Dodoma, unakwenda kuiona kwenye kupitia hii TAMISEMI ya wananchi. Kipi kimekuwa kikukufurahisha?
Kwanza kuona tunapata mafanikio makubwa katika nchi yetu. Pili, nidhamu ya utendaji wa kazi. Lakini tatu, mahitaji au tamaa ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba nchi yake anaibadilisha. Hili limekuwa limenifurahisha zaidi kwa sababu mimi niko chini ya Mheshimiwa Rais. Na nashukuru sana katika watu ambao amenipa nafasi ya kufanya kazi kuwafikia wananchi. Hili jambo limenipa faraja kubwa sana na hakika kwa kweli ninajivunia. Na hasa kuona kwamba ninafanya kazi na wale watu wangu wa chini wote wananielewa huruka yangu na tabia yangu hasa ya kupenda na kupaka mabadiliko na mambo mazuri. Mimi imenipa faraja kubwa sana kwa sababu wote tunaongea lugha moja sasa.